Pia waende wakatoe elimu ya uwekaji mbolea kwa wakati sahihi kuliko ilivyo sasa hivi. Wakulima wanahangaika, kila mkulima anafanya anavyojua yeye, anahangaika ili mradi tu apate mavuno, aweze kupata mazao ambayo ataweza kukidhi kwa kibiashara pamoja na familia yake yeye. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaamini ya kwamba kama maafisa wetu ugani wataenda vijijini, wataenda mashambani na wakitoa elimu hii, naamini sasa wakulima wetu wataweza kupata mazao mengi, mazao yenye tija, ili nao waweze kufikia haja ya mioyo yao. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nishauri ya kwamba kwa sababu maafisa ugani wetu tumewapatia vitendea kazi kama pikipiki, ninaomba basi tuwatengee bajeti angalau wao wanapatiwa mafuta hata kwa mwezi, kwa sababu maafisa ugani hao vitendea kazi vyao wanavyo, lakini wanapaki majumbani na wengine wanazunguka kama bodaboda kwa sababu wanatafuta hela ya kuweka mafuta. Hii sio sawa, Mheshimiwa Naibu Spika. Tunaomba tuangalie maafisa wetu ugani ili wakaweze kufanya kazi zao kama tulivyokusudia. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo langu jingine nitaenda kwenye suala la mbegu bora. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaongelea suala la mbegu za alizeti. Tunaona kuna mbegu za alizeti tofauti tofauti zipo, lakini wakulima wengi hasa wa maeneo ya Kiteto wanapendekeza mbegu ya rekodi ambayo inatokea Makutupora ni bora zaidi ukilinganisha na mbegu ambazo zinaitwa Sunbloom na K Kwanza. Hizi tunaomba zifanyiwe utafiti zaidi, kwani wakulima wengi wamelima kwa kutumia mbegu hizi, lakini hakuna walichopata ukilinganisha na rekodi ambayo inapatikana Makutupora. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende kwenye eneo jingine ambalo ni fanikio nambari 8 la kuongezeka kwa matumizi ya mbolea kutoka tani 363,599 mwaka 2021-2022 hadi tani 848,884 mwaka 2023-2024. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa niwapongeze Wizara hii ya Kilimo kwa kuwa mkoani kwetu Ruvuma kulikuwa kuna changamoto sana namna ya kuifikia hii mbolea kutoka kwa wakulima walioko mashambani na vijijini kwetu. Lakini kwa sasa hivi mawakala wamesogea mpaka kule chini, mbolea inapatikana kwa wakati na kwa bei nafuu kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo. Naibu Spika, mimi ninaomba niwapongeze wizara hii kwa namna wanavyofanya kazi kwa ushirikiano wao mkubwa wao mawaziri pamoja na makatibu wao wakuu pamoja na wasaidizi wao wote. Yote kwa yote niwapongeze, niwatakie kila laheri, naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Rai, jiandae Mheshimiwa Kunambi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuchangia bajeti ya kilimo. Kwanza kabisa naomba nimpongeze kabisa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe, Naibu Waziri na watendaji wote wa wizara hii. Kama kuna kipindi ambacho kilimo kinavutia ndio kipindi hiki cha sasa hivi. Kilimo kilikuwa kimebaki kwa wazee, lakini kupitia BBT na uwekezaji mkubwa uliofanyika katika kilimo, sasa kilimo kinavutia vijana, kinavutia wawekezaji, wasomi wako huko na matajiri. Kwa hiyo hongereni sana watendaji wa kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda naomba tu mchango wangu moja kwa moja niuelekeze kwenye zile changamoto chache zilizobaki kwa wakulima. Wakulima wadogo ambao ni 90% ya wakulima wote wa nchi hii na ndio wazalishaji wakubwa wa chakula. Mkulima kama mkulima, vitu ambavyo viko karibu na yeye ni pembejeo za kilimo na masoko ya mazao yake. Na kwenye pembejeo ya kilimo kwa maana mbegu, mbolea na viuatilifu, changamoto ni upatikanaji wa pembejeo, lakini bei pamoja na ubora, kwa sababu wakulima bado sehemu zingine wanakutana na pembejeo feki. Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika, katika upatikanaji wa pembejeo za kilimo tunaishukuru serikali kwa kweli, wameliona hilo, wameweka ruzuku kwenye pembejeo za kilimo.
Tulianza na mbolea muda uliopita na mbolea tumefanya vizuri. Msimu uliopita ruzuku imewekwa kwenye mbegu. Sasa hili jambo bado limeleta changamoto kwa wakulima kwa sababu upatikanaji ndio umezidi kuwa mgumu, na umekuwa mgumu kwa sababu ya bureaucracy ya makampuni fulani ambayo mbegu hizi za ruzuku wanatoa kwa mawakala wachache sana pale wilayani. Kwa hiyo utashangaa kwamba kwenye wilaya moja pembejeo za ruzuku zitapatikana kwa wakala moja, watakaa kwenye foleni, mara pengine mtandao unasumbua. Hii imeleta adha kubwa sana kwa wakulima. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, yote makubwa umeyaweza, hili nalo unaliweza. Pembejeo za kilimo ziende kwa mawakala wale wa chini kabisa ambao wako karibu na kwa wakulima, tena zipatikane kabla ya muda wa msimu wa kilimo. Lakini kwa changamoto ya bei kubwa, tunazalisha sasa hivi mbegu kwa 60%. Mimi niombe kabisa serikali yangu sikivu, tuendelee kuongeza budget kwenye uzalishaji wa mbegu ili sasa tujitosheleze kwa uzalishaji wa mbegu na ziada tuweze kuziuza nje. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu mwingine ni kwenye maghala. Maghala haya kwa utaratibu wa stakabadhi wa mazao ghalani. Kama kuna sehemu wakulima wamepata bei nzuri kidogo ya mazao yao ni kupitia stakabadhi ya mazao ghalani. Mwanzoni walikuwa hawajaelewa, lakini toka wameelewa stakabadhi ya mazao ghalani imesaidia sana wakulima. Mazao yao yamepata bei nzuri, lakini wamepata taarifa za masoko. Sasa haya maghala yajengwe vijijini na kwenye kata, na kuna maghala ambayo yalikwisha kuwepo yakarabatiwe, ili sasa stakabadhi ya mazao ghalani na mazao yote yaingie. Nimeona sehemu zingine watu binafsi wana maghala yao na wananunua mazao ya wakulima kupitia stakabadhi ya mazao ghalani. Jambo hili ni jema, liendelee kuwepo kila sehemu. Mchango wangu mwingine ni kuhusu huduma za ugani. Tumeomba sana upatikane wakala wa maafisa ugani, vinginevyo uwekezaji mkubwa sana tunaoweka kwenye kilimo utakuwa hauna maana kama tutashindwa kuboresha hali ya maafisa ugani. Na katika kuboresha tumeomba wawe na wakala. Mheshimiwa Naibu Waziri, uwekezaji huu mkubwa tunaweka kwa mfano kwenye miradi ya umwagiliaji, kama kwenye skimu hapata kuwepo afisa kilimo atakayeshauri kuzalisha kwa taaluma, atakayeangalia miundombinu ikiwepo mifuko ya ukarafati, basi kipato pale kitakuwa kidogo na uwekezaji huu mkubwa utakuwa hauna sababu. Sasa ili maafisa kilimo waweze kufanya vizuri, tunaomba serikali harakishe upatikanaji wa wakala wa maafisa ugani. Na mchango wangu mwingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhusu senta hizi za agromechanization. Naipongeza serikali, wamenunua trekta za kutosha na pamoja na pawatila. Sasa hivi ni kipindi cha kutoka kwenye kilimo cha jembe la mkono. Mheshimiwa Naibu Spika, zilikuwepo mapawatila ambao watu walikopa kipindi kile cha kilimo kwanza, kwa sababu teknolojia hii ni mpya, zimekufa, hawajui pa kupata spare parts, hawana taaluma za kuendesha. Kwa hiyo tutakapokuwa na hizi agromechanization center angalau kubwa kwa kila wilaya, lakini kule kwenye kata tuendelee kuboresha World Resource Center, sehemu ambazo watu watapata taaluma kwa urahisi. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, hii iende ili kilimo chetu kiendelee kuwa bora. Na mchango wangu mwingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze serikali kwa kuanzisha benki ya ushirika. Hongera sana, hii benki inaweza kuwa mkombozi kwa wakulima. Hii benki sasa ipewe fedha, kama inapewa fedha na benki kuu, lakini ikopeshe wakulima, kwa sababu wakulima ni kikundi ambacho walikuwa wakopesheki.
Asante Mheshimiwa Rai, asante. Na wewe ni mkulima mzuri,
Nakushukuru sana, naomba hoja mkono. Asante sana.
kwa ushauri wako utapokelewa vizuri.